Yuko na mwenzake hapa Mlete Mzungu tayari mkoani Manyara, tuzungumze nao pengine nini haswa wamekifata huku, wanataka nini kutoka kwenye kombe la FA. Tunaona ni mchezo wa nusu fainali unakwenda kukutana na Singida Black Stars kwa mara nyingine, hii inaitwa back to back. Kwema?
Fresh fire moto wale wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako Balozi Grant. Tangu jana nimefika hapa Manyara Babati, hali ya hewa ndo kama unavyoona baridi kuanzia asubuhi asubuhi na jioni baridi kwa sana. Basi tulizoea mazingira ya joto joto kidogo inatusumbua, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele, niko.
Inasumbua. Ndio. Toka mmefika hapa wanasimba wamewapokeaje kwa mara ya pili mnakuja Babati?
Wana Simba kwa kweli wametupokea kwa faraja.
Inua ile kofia.
Wametupokea kwa faraja kana kwamba imeonekana ubaya ubwela mpaka huku Manyara Babati nayo upo.
Yes.
Kwa kweli kama mimi mzee wa mipasi milioni nimeona kila mkoa tunakokwenda wana Simba watu wanaipenda timu yao, na nilichoahidi, nilichoambia tukate tiketi kwa wingi. Haya mengine tuachie technical bench pamoja na wachezaji wetu kwa ujumla.
Ndio.
Target ni kuchukua kombe vile vile la ili la CRDB Federation. Kwa hiyo unalichukuaje? Lazima utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Tukitoka hatua hii tunakwenda kwenye hatua final, ndio hatua tunahitaji sisi hapa wana Simba Sports.
Ni kama Singida Black Stars wameanza kulalamika mapema sana kuhusiana na mchezo huu, lakini pia mchezo uliopita kwamba marefali kama wanawaonea hivi. Nyinyi mmelipokeaje? Lakini pia mmetazama vipi mchezo kama mashabiki?
Mimi sijaona mwana Singida yote kulalamika. Singida sijawahi kuona.
Akiwepo msemaji wao Hussein Masanza.
Yule sio Singida, yule kenda pale kikazi. Singida wenyewe hakuna hata mmoja aliolalamika. Waliolalamika hao ni watu tu wa upande wa pili wenye mapenzi yao tu, na baadhi ya timu wanazijua wao. Wenye Singida yao wenyewe hamna hata mmoja aliyolalamika. Na nafahamu wenye Singida yao, wenye asili ya alizeti, wacha Singida
Hakuna. Wameridhika na kipigo ambacho walikipata cha bao moja.
wameridhika na wanajua ndo football jinsi ilivyo. Ukifanya makosa lazima unaadhibiwa. Sababu mchezo wa mpira ukifanya makosa lazima unaadhibiwa. Wenye Singida tunajua kina Emmanuel wa Singida, Daniel wa Singida, hao ndio wenye Singida yao na ndio wako Singida.
Ndio.
Unasema huyo mtu hata Singida yenyewe hamjui kisawa sawa, yeye kaenda pale kikazi. Wenye Singida yao hawajalalamika.
Anadai kwamba wamepeleka maoni yao, lakini malalamiko yao sehemu husika TFF.
Kama amepeleka mwambie, ukikutana naye mwambie mzee wa mipasi milioni, mzee wa ubaya ubwela, nakwambia hapo bado. Hapo bado hujapeleka malalamiko.
Kwa hiyo leo tena anaweza kupeleka mengine.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, mchezo wa mpira unajua ukifanya makosa unaadhibiwa. Target yetu tupate matokeo mazuri.
Ndio.
Lolote likitokea tutalipokea, lakini sitarajii tupate matokeo ambayo yawe tofauti na ambayo mimi nayapenda. Mimi napenda nishinde, timu nao, wachezaji nao, mashabiki vile kama unavyotuona tupo. Na Mungu kesho akijalia tena itakuwa ni miaka 13 na Jumapili ya pili.
Jumapili kesho.
Nitasali parokia takatifu nitasali parokia ya Roho Mtakatifu hapa hapa Babati Manyara, na ndio itakuwa kanisa la kwanza kuingia mimi kwa hapa Manyara.
Ndio.
Sijaingia hili kanisa.
Okay.
Kesho nitaingia Mungu akiniweka salama. Kwa hiyo nachoambia wana Simba zangu, dua zetu na sala zetu zitatufikisha pale tunapopahitaji. Mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni sina wasiwasi, sina wasiwasi wa aina yote. Najiamini, niko fire, niko moto kwa kweli.
Uko fire, lakini pia kama endapo mtapita leo hii mnakwenda kukutana na watani zenu tena dabi. Tunategemea dabi tarehe 15, lakini pia dabi nyingine tunategemea kuiona. Mko tayari wana Simba?
Asi tunacheza, wao watacheza au? Wao watacheza.
Anasema wao wanasema hawachezi.
Ndio ubaya ubwela. Unajua ubaya ubwela kukuingia lazima uongee kauli kama hiyo. Ubaya ubwela tayari ushaingia. Waambie bado, hapo bado.
Hapo bado ndo kwanza umeanza.
Hapo bado. Hawajasema mpaka akifikia hatua ya kuchema hiyo, wakichema watajua ubaya ubwela ni nini.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Hapa moja pamoja.
Asante kati.